Hello rafiki, episode muhimu sana tumeendelea nayo wiki hii, na leo tunaingia part ya 4, sehemu ya 4 ya episode hii. Najua Mungu ameendelea kuzungumza nawe wakati masomo haya yanaendelea kuwa revealed kwako. Nikukaribishe tena, karibu siku ya leo upokee kile ambacho kiko intended kwa ajili yetu. Mwalike rafiki yako kwa kushare link, mwalike awe sehemu ya darasa hili. Umebarikiwa sana. Amen. Karibu darasani.
Hiyo ndo Christian meditation. Sawa sawa ndugu zangu, eh? Christian meditation haishii kusoma alafu ukabaki tu unalitafakari. Ina involve kufanya nini? Speaking that word. Speak. Sawa, eh? Si mnafahamu namna ya kudirect nguvu za Mungu, si sawa? And the best way ya kurelease if your faith ni through speaking. So best nani, kwa hiyo Christian meditation ina involve kuread, kulimeditate kwenye akili, lakini litoe sasa kwenye akili au kwenye moyo wako, liweke kwenye mdomo wako. Na anasema mchana na usiku. Kwa lugha nyepesi, kwa mfano, unapokutana na mazingira yanaweza kuwa magumu, neno la Mungu limesema tofauti na mazingira yaliyopo. Mfano, mtu umeumwa, si sawa? Umeumwa afu daktari, umeenda kwa daktari, amesemaje? Anasema wewe alitutolea mfano mmoja Neema siku moja wakati tuna discuss miracles, alipokuwa anaumwa, alipopata ajali. Okay, ninaamini tungemuuliza alifanyaje akaweza kutembea ndani ya mwezi wakati daktari kasema unatembea ndani ya miezi 4. Nini? Cha kwanza ni speaking. Si sawa? Ukikaa kimya ukabaki, mimi naamini tu. Yaani unaamini kwamba utasimama, ukabaki hivi. Ndugu yangu, na miezi 4 huwezi kuamini. Sawa sawa, eh? So that word of God ambayo iko ndani yako, you speak up hata kwenye kila aina ya situation. Kwa nini? Kwa sababu that speaking that word of God is releasing your faith, na actually that is the best way of releasing the power na kuzidirect nguvu za Mungu. Ndugu zangu, nguvu za Mungu sio mapepo kwamba yanakuvamia tu yani bila taarifa. Nguvu za Mungu zinakuwa directed, na namna ambavyo zinakuwa directed ni namna ambavyo, ndio maana tunasema watch out your mouth. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo tunasema, kwa hiyo mpaka hapo tunaona kumbe maandiko yanatuagiza kulitafakari neno la Mungu kila siku, usiku na mchana. Tukitaka tulikuwa tunatafuta maagizo, si ni sawa? Nani nini ni maelekezo ya maelekezo ya maandiko kuhusiana na neno la Mungu. Maana maelekezo ya maandiko ni kwamba kulitafakari neno la Mungu kila siku. Si ni sawa sawa, eh? Maanake ninajizoeza kila wakati, hata unaweza ukata kwenye situation ya kawaida. Si ni sawa? Unajizoeza kulitamka lile neno la Mungu. Nimejifunza, nimesoma, ninamjua Mungu, si ni sawa? Ninajizoeza kulitamka kila mara, kila mara. Nakumbuka wakati sisi baba alipoanza hizi classes baada ya kumjoin, alipokuwa anatufundisha zile basics za salvation, tulikuwa tunatenga the one, yani mnaweza mkajikuta kwenye prayers you are just confessing zile basics, kwamba leo for instance anayepewa nafasi ya kutuongoza kwenye prayers atatusomea maandiko yanayohusu tuseme kuhesabiwa haki, halafu kwenye prayers you will be confessing that. Sasa na actually tulikuwa unachukua notes zako, unaanza kupitia notes mahali ambapo nimeandika nini, kuhesabiwa haki. You are confessing, speaking tongue, unatamka hicho, unatamka hicho. Ilitusaidia kubuild ile kitu, kwa sababu sisi watu, kina sisi tulikuwa na matango. Kwa hiyo ilihitajika extra power kuhakikisha yanang'oka faster. Sasa sawa, eh? So the best way ni kuanza kuspeak, I am righteous. Si ndio? Jesus died for my sins. Kwa sababu ya sadaka yake nimehesabiwa haki. You keep confessing that. Kwenye eneo la msamaha nimesamehewa dhambi. Ni sawa, eh? Dhabihu ya Yesu Kristo imelipa, imenitakasa kabisa. Confessing that kila siku, kila siku, kila siku. Usisahau Martin Luther aliwahi kuulizwa kwamba kwa nini anafundisha haki kwa imani kila siku. Alisemaje? Kwa sababu alisema ninafundisha haki kwa imani kila Jumapili kwa sababu watu wangu kila Jumapili wanasahau kwamba wamehesabiwa haki kwa imani. Sasa ndugu zangu, so keep reminding yourself. Na bahati mbaya, kwa mfano hata kwenye hizi classes ambazo tunaenda, ndugu zangu, do not abandon the basics. Don't out, tunasema hivi, don't Outgrow the basics. Usifike hatua ukasema mimi huko nimevuka. Kuhesabiwa haki, hainipi shida, mimi nime You keep reminding yourself juu ya kila kitu ambacho Mungu amekifanya ndani yako kupitia Yesu Kristo. Sasa ndugu zangu, so you speak up. You speak up. Ukisema Ibrahimu alihesabiwa haki kwa imani, nimehesabiwa haki kwa imani. Sawa sawa, ile ina build up ufahamu wako. Kumbuka ambacho tunadili nacho nini? Ni ufahamu, kwa sababu roho yako haina shida. So training ambayo unaifanya ni kuruhusu ufahamu wako ukubaliane na kitu na uhalisia ulioko kwenye roho yako, ili uhalisia ulioko kwenye roho yako uweze kudhihirika kwenye mwenendo wako. Huwezi kudhihirisha kile ambacho Mungu amekifanya ndani yako kilichoko kwenye roho yako kama ufahamu wako utakuwa na kipengele. Tunaelewa? Actually ndio maana hata ndio purpose ya mifungo. So unaelewa, fasting has nothing to do with God. It doesn't move God. It's all about you. Sawa? So kwa hiyo ukiwa una fast maana yake ni kwamba unataka, maana yake ni kama you are cured, kwa sababu kama mnakumbuka tulisema kwamba potentially 100% we are like Jesus. Sawa? Lakini kwenye uhalisia ni kipengele, si ni sawa? So the best way pia ya kuanza kufanya ni manake tunaanza, we are renewing our mind kwa kutumia neno la Mungu. Si ni sawa? Halafu our mind ikikubaliana na uhalisia ulioko kwenye roho zetu inakuwa easy kuflow. Sasa imagine Yesu yeye ameshaweka, yeye upande wake ameshamaliza. Anasemaje? Yaani mimi nikiwatazama najiona mimi ndani yenu. Kiasi kwamba mkiguswa nimeguswa mimi. Yesu yeye kwake iko settled. Swali linakuja kwetu, tuko settled, tunajiona hivyo? Unagundua hapana. Ni namna gani sasa tunaweza tukafikia kwenye level tukamfanania yeye? Ni kwa kuendelea kurenew our mind. Namna gani ya kufanya hivyo? Ni kwa kulisoma neno la Mungu, kulimeditate na kutamka and confessing the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana vizuri ndugu zangu eh? Hebu angalia first, tumeiona hiyo Joshua. Hebu angalia pia maelekezo ambayo Paul anampa Timotheo. First Timothy chapter 4. Timotheo wa kwanza sura ya 4:15. Umeshaandika eh? Tunaangalia kutafakari neno la Mungu kila siku. Hapa amesema mchana na nini? Na usiku, si ni sawa eh? First Timothy 4:15. First Timothy anasemaje? 4:15 anasema uyatafakari hayo, ukae katika hayo, halafu ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Si ni sawa eh? Uyatafakari hayo, nataka uone neno kufanya nini? Yatafakari hayo. Kwa huko juu actually anachomwambia maana ni instructions alizompa, lakini pia asiache ile truth ambayo amemfundisha over time. Si ni sawa eh? Kwa hiyo aendelee kuyafanya nini? Kuyatafakari hayo. Sasa ndugu zangu eh? Sasa vitu viwili ambavyo unaviona baada ya kuyasoma haya hii mistari, si ni sawa eh? Jambo la kwanza instruction ni kwamba mwamini anapaswa kutafakari mchana na usiku. Maana yake ni consistently. Kama ambavyo prayer ina demand consistency, tulipata muda wa kujifunza eh? Same wise meditating the word of God ina demand nini? Consistency pia. Si sawa? Kwa vitu viwili ambavyo tunaviona hapa, jambo la kwanza, mwamini anapaswa kutafakari mchana na usiku. Si ni sawa eh? Ambao tunaweza tukasema implication yake nini? Consistently. Maana yake unapaswa kuwa na consistency kwenye usomaji wa maandiko, kwenye kuyatafakari maandiko na kwenye kuyatamka. Si ni sawa? Confessing the word of God. Sawa sawa eh? Yaani hata kama unaweza ukawa unatembea tu peke yako, si sawa? You start reminding yourself ya juu ya neno la Mungu ambacho linakisema kwako. Sasa ndugu zangu ambayo hiyo tumeiona kwenye Zaburi ya kwanza, Zaburi 1:2 na Joshua 1:8, si ndio eh? Kulitamka. Jambo la pili, matokeo ya kufanya hivyo. Si sawa? Matokeo ya kufanya hivyo ni nini?
Andika Zaburi 1:3. Nini matokeo sasa ya kuwa na hiyo consistency kwenye meditation ya neno la Mungu na confession ya neno la Mungu? Sawa eh? Nini matokeo yake? Psalms 1:3, Joshua 1:8, 1 Timothy 4:15. Zaburi 1:3. Ni hizi hizi tulizosoma. Zaburi tutaenda mbele tu kwenye mstari wa 3, hatukufika 3, si ndio eh? Ya, pale pale zimeonyesha matokeo, si sawa eh? Zaburi 1:3. Hebu angalia Zaburi 1:3, Yoshua 1:8 na 1 Timothy 4:15, si ndio? Nataka uone kwa sababu kwenye Zaburi na Yoshua watu huwa wanaweza kugeneralize mafanikio ya lile neno. Actually hata sisi sijui kama uliwahi kufikia hapo, mimi nilikuwa na generalize. Ukijua kwamba kwa sababu ya kumeditate neno la Mungu utakuwa na hela, sawa eh? Au nyewe hamkufika hapo? Tuende tusome tuone. Si ndio? Maana anasema utafanikiwa katika njia zako zote. Wewe. Hey. So, Psalms 1:3 anasemaje? Naye atakuwa kama mti uliopandwa. Yule mtu ambaye analitafakari neno pale juu, si ni sawa eh? Huyo mtu atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Umeiona hiyo eh? Kwa hiyo anaonyesha mtu ambaye anatafakari leo neno anafananishwa na mti ambapo kando kando ya nini? Maana yake huo mti wakati wote una assurance ya provision ya necessities zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeiona hiyo. Kwa hiyo hayo ni matokeo ya kufanya nini? Hayo ni matokeo ya kumeditate the word of God. Sawa sawa, watumishi wa Mungu eh? Hayo ni matokeo ya meditation. Sasa nataka tuone hayo matokeo yake ni yapi? Maana hapa ni kama kila alitendalo litafanikiwa. Wait a little. Twende kwa Joshua. Joshua 1:8. Si sawa eh? Joshua 1:8 anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Umeona matokeo yake? Utakapoifanikisha njia yako na utakapositawi sana. Swali linakuja, kustawi kwenye mazingira yapi? Si ni sawa eh? Twende kwenye First Timothy. Kumbuka nani tumesoma Zabu, wote hawa ni Yoshua ni mwanafunzi wa nani? Wa Moses. Actually wakati anaambiwa kwenye 1:8, nani aliyekuwa anamwambia kwenye 1:8? Huu ni wosia wa Moses kwa Joshua. Si ndio? Joshua 1:8 kwamba fanya hivi watakutii kama walivyokuwa wananitii, na kufanya nini? Kwenye instructions zake pia kuna nini? Kuna hiyo ya kutafakari neno, si ni sawa? Okay, David ni Psalms 1:3 ni mwanafunzi wa nani? Wa Moses, si ni sawa? Okay, Paul alikuwa anasoma nini? Genesis 2. Kwa hiyo tunaweza tukasema wote wanaongea the same thing, si ndio? Ndio maana unaona ni kama Joshua, kilichoandikwa kwenye Joshua kinakubaliana na kilichoandikwa kwenye Psalms. Tuangalie kwenye Timothy. 1 Timothy 4:15. 4:15, sawa? Anasemaje? Uyatafakari hayo, si ndio? Meditate upon these things, give thyself wholly to them, si sawa? That thy profiting may appear to all. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, alafu angalia, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Kwa anachokizungumza kumbe mtu anapo meditate hilo neno la Mungu linaleta matokeo ambayo Paulo aliyasema kwenye Romans 12:2 ya kwamba tufanywe upya nia zetu. Si ni sawa sawa eh? Okay, matokeo ya kufanywa nia upya nia zetu, kufanywa upya nia zetu ni nini? Ni mwenendo wetu kuanza kufanana sawa sawa na neno la Mungu. Sawa sawa eh? Sasa usisahau kwenye context ya kwetu, manake Joshua tunajua tunapostudy nani Old Testament tuna study kwa jicho la Kristo. Manake kwenye ile task aliyopewa Joshua hatustudy namna ya kuwapeleka wana Israeli kwenye nchi ya ahadi. Si ni sawa? Nini ambacho tuna study kwa Joshua? Ni ministry, right? Sawa sawa eh? Hiyo ndo task aliyokuwa nayo Joshua. Hiyo ndo task aliyokuwa nayo Moses. Si ni sawa? Ndio maana kwenye sehemu nyingine anasema kanisa alilokuwa nalo Musa wapi?
Jangwani. Kwa task ya kuwatoa wale wana wa Israel imekuwa termed kama nini? As a church. So we learn ministry kutoka kwenye kile walichokifanya. Sawa sawa. Therefore, kwa kama Moses alimwambia kwamba utafanikiwa sana, maanake alikuwa anamwambia utafanikiwa kwenye hii kazi. Kwa leo kwenye application ya kwetu tunaweza tukasema ni success kwenye ministry au ni success kwenye mwenendo wa mwamini. Si ni sawa eh? Successful yetu tunaipima kwenye nini? Yaani tunajuaje huyu mwamini amekuwa successful? Tutaanza kuona kwenye mwenendo wake. Kwenye mwenendo wake tutaona nini? Tutaanza kuona tabia ambazo hazipatani na mafundisho ya Kristo akiziacha. That person amekuwa successful. Si ni sawa? Sawa, mafanikio tunaanza kuyaona hapa eh? Kufanikiwa katika mambo yote. Sawa, watumishi wa Bwana? Maanake ni mienendo yetu inaanza kufanania uhalisia wa kile kilichoko ndani yetu. Ni sawa sawa eh? Tunaanza kuiona kwenye mwenendo ambapo tunapima kwenye eneo la tabia, mwenendo wa upendo. Maanake kama tulikuwa ndo yale ya kwenye Waefeso 4:28, mwibaji asiibe tena, si ni sawa? Maanake kama kulikuwa na mtu anaiba, anaacha kuiba kwa sababu ya kujifunza neno la Mungu, anaanza kuleba kufanya kazi, na hafanyi kazi kwa ajili yake peke yake, anafanya kazi pia kwa ajili ya kumpa mwingine. Si ni sawa eh? Kwa huyu mtu ameanza kuwa successful. Kwa nini successful hapa? Maana yake amevuka kwenye eneo la selfishness. Si ni sawa? Ameanza kuleba kwa ajili ya watu wengine. Timothy tunajua huyu ni mchungaji kabisa. Si ni sawa? Timothy alikuwa ni mchungaji wa kanisa la wapi? La Efeso. Sawa eh? Paulo alimwacha Timotheo Efeso. Kwa hiyo anapomwambia kuenenda kwako kuwe dhahiri na ufanikiwe, maanake kwenye kazi yako ya utumishi uwe successful. Si ni sawa? Maanake as successful tunampima kama mtumishi wa Mungu, tunampima kwenye eneo gani? Tunampima kwenye zile parameters za Ephesians 4 tuliyoisoma 11 mpaka 15. You remember those parameters? Si sawa? Maanake kama kwa hiyo namna ambayo yeye anaweza kuenenda akafanikiwa sana kwenye kazi yake ya huduma, ambapo kutengeneza wale watu wanaompa sikio, si sawa? Aanze kuwatengeneza, awaone wakienenda, awaone wakikua, kazi ya huduma ikitendeka, si sawa? Awaone wakiwa ni watu ambao sio watu wa kuyumbishwa, awaone wakianza kumanifesti mwenendo wa upendo, si ni sawa? Kwa hiyo ili aweze kuproduce those results, abaki kwenye kulitafakari neno la Mungu. Kwa hiyo unagundua kutafakari neno la Mungu ni kwa wote, kwa watumishi na kwa waamini. Kila mtu ana mafanikio yake na kila mtu kuna namna ambayo tutapima parameta zake. Actually, ukiwa mwamini mzuri, mwisho wa siku you will end up where? Kwenye utumishi. Si ni sawa mtumishi wa Bwana eh? Yani mwanafunzi mzuri au mtumishi nani, tunasema mwamini mzuri. Si ni sawa eh? Kuna ile watu wanasema I don't want to be a pastor, right? Don't want to be a minister. Just what I just want is to be a good and nice Christian. A nice Christian is a minister of the gospel. Sawa sawa eh? Yani that's how it is. Si ni sawa eh? Naona wana left wana join. Wana left wana join. Hasa naona Vivian nafikiri atakuwa kwenye sehemu ambayo inawezekana ana changamoto. Yes. Sasa ndugu zangu kwa hiyo matokeo yake kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema matokeo ya kufanya hiyo meditation yake inatuonyesha ni kwamba ni kuwa na proper conduct ya Mkristo. Si ni sawa eh? Au kwa lugha nyepesi growth au maturity, ambao sasa tunapima maturity kwenye nini? Kwenye mwenendo wake eneo la kitabia, lakini pia kwenye mwenendo wake kwenye eneo la huduma. Sasa ndugu zangu, mahali ambapo tutajua ndugu yangu umekuwa ni pale ambapo mambo ya watu wengine yataanza kukupa shida. You will start laboring for others. And the biblical sense of laboring for others in the labor you give kwenye gospel. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo tunaweza tukasema hivi, matokeo tunayotegemea kuyaona mwisho wa siku ni how do you take the work of ministry. Sasa sawa eh? Kazi ya huduma kwako ikoje? Si sawa eh? Haya mambo yakoje? Au ni ile kwambia haya mambo yenu nyie endeleeni tu, mimi the fact kwamba nimeokoka nitaenda mbinguni, alhamdulillah. Si sawa? Sasa huyo maana yake hajakuwa.
Sawa? Akikuwa tunataka anaanza kupata shida. Imagine kwa ufahamu huu unaanza kupata shida na mtu ambaye unafanya naye kazi, unajua huyu akifa kapotea. Yaani inaanza yani unaanza kupata shida, unajua mama yako unampenda sana. Sasa kama Vivian hayupo. Kama Vivian. Kwa hiyo inaanza kukupa shida ya kwamba ikitokea la kutokea ndo umempoteza mazima. Ni sawa? Niliwaambia mfano wa yule mtu ambaye alikuwa na mtu akamhubiria habari za usalama ulioko ndani ya Yesu na namna ikitokea ambapo hautamwamini Yesu. Alipofika akasema, actually ni story ambayo anasema walikuwa wanaelekea London. Alipofika akasema tu, akasema kama habari hizi unazoniambia ni kweli, kila mlango wa nyumba London unatakiwa kugongwa. Umeelewa? Angalau huyo ndani ya muda mchache alielewa essence ya gospel. Sasa ndugu zangu, so namna tunaleba kwa ajili ya kazi ya Mungu, namna mtazamo wetu juu ya watu wengine, mtazamo wetu juu ya mahitaji ya watu, hata mwenendo wa upendo ni hata mahitaji ya watu wengine, very natural. Si sawa? Namna ambavyo inaanza kukupa shida hiyo inatuonyesha ni kwa kiwango gani huyu mtu amefanya nini, amekuwa. Na ni matokeo ya nini? Kusoma, kumeditate, ambao meditation nini? Confession of the word of God ndio ina produce hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana ndugu zangu? Naona saa 2:30 imefika, kwa sababu niliahidi saa 2:30 nisiende zaidi hapo. Hallelujah. Tumeelewa watumishi wa Baba eh? Kuna swali au any addition mtu angetaka kusema? Karibu. Hakuna eh?
Maana ni vitu vitatu umetaja: read, meditate and speak. Hii tunaweza, kwa sababu ipo kwenye Biblia, tunaweza kusema meditate and speak. Tunaweza tukaifanya iwe kai kwamba meditate which is speak.
Yeah, exactly.
Ah, okay.
Yeah. Yeah. Kwa sababu kwa mfano kumeditate, siwezi kumeditate kama hujasoma. Ndio.
Sorry, naomba rudia swali.
Kumbe upo. Sawa. Okay, alikuwa anauliza nimezungumza vitu vitatu ambavyo ni reading, meditation and confession. Si ni sawa eh? Kwa hiyo anasema can we say it kwamba reading ambayo ina produce nini? Meditation, ambayo meditation hiyo which is, kwa hiyo anataka anasema tuna uwezo wa kuweka kai kwenye meditation na confession. Kai ile ya which is. So tunaweza kusema kwamba is meditation which is confession. Na jibu likawa ni yes. Ni sawa eh?
Ni sawa, now ila I have a question.
Karibu.
Kwa hiyo confession au okay, maybe the reference is context, lakini ina maana confession sio tena nanili. Confession is no longer repentance.
Eh? Is no sio, not a repentance.
Like change of mind.
Sasa kila nani mwisho wa siku tunakuja maana ya maneno inatokana na muktadha, si ndio? Context ilipotumika. So you can have the nani, neno hili likawa na maana hili kutokana na context iliyopo. So kwenye hii tunasema ni confession ambayo ni nini? Actually confession ni nini? Kukubaliana na, si ni sawa eh? Speaking the same thing. Kwa hiyo inategemeana na context ambayo inakuwa imetumika. Na actually confession is not repentance.
Nimeachwa.
Umeachwa.
So confession here to what is confession to the word of God. So what does that mean? In that sense, confession to the word of God.
Vivu.
Naam,
What is repentance?
kubadilisha mindset.
And that has inakuwaje na inahusianaje na confession? Okay, bubu anaweza kurepent.
Sababu confession in my head is confession ya kutubu.
Vivi? Vivi?
Be?
Bubu anaweza kurepent?
Ndio.
Oh, so sio lazima kuconfess.
Ah, okay, kwa confession ya hapo sio confession ya kutubu.
Sio confession ya kutubu moja, lakini pia kutubu sio kuconfess.
Si ndio? Viv, umesema ku repent, nani, ku repent ni changing of mindset, si ni sawa? Ambao ndo kutubu. Kwa hiyo kutubu ni change of mindset ambayo mtu anaipata baada ya kupokea taarifa fulani, si ni sawa? So kwenye hiyo definition hakuna confession mpaka hapo.
Sawa.
Umeelewa sasa eh?
Sawa.
Yes, asante.
Asante.
Karibu. Yes.
Nilikuwa kuna aliokuwa anamuuliza
Eric.
Eric hiyo ya kumeditate. Mi nilifungua kwenye Kairos from Joshua 1:8. The Hebrew word of meditation is Hagar, which when you go back to the definitions ni kwamba ku speak out.
Yeah, exactly.
Yes, so the meaning of meditation according to the context here, it is to speak out.
To speak up.
Yeah.
Asante kwa kuongezea. Yes. Kuna mwingine? Tunaweza kumshukuru Mungu, si ndio eh? Yeah. Speaking tongue kwa ajili ya hilo tunamshukuru Mungu kwamba tutaenda kufanyia kazi watumishi wa Mungu eh? Eh? Eh?
3 months.
So tuhakikishe angalau ya hata kama itakuwa ni mwendo wa kudemadema, lakini tuhakikishe angalau hatupitishi siku hujafanya hiyo, si ni sawa? Ni muhimu kwa ajili ya ukuaji wetu. Can we thank God na kunena kidogo kwa dakika kama mbili hapa. Let us pray. Lazoko boshe kentele mamandara zeke libaje kentele bazia la mamaya bako boje kentele mamamaya reko boshakara babaya lezo koroboboje kentele mamaya leko roboboboza raba shekenteli mamaya razoko la babaya. Sante Mungu kwa ajili ya neno lako. Sante Mungu kwa ajili ya maelekezo yako yaliyoko kwenye maandiko rakabalazia kwa habari ya kulitafakari neno lako. Asante kwa kutusaidia kabaloje kenteli mamamaya lezoko roboje kenteli mamamaya. Haya tuliyoyapokea tunaomba na kupokea kwamba hatui wasikiaji wa neno tu, bali tunakuwa watendaji. Riba jekenteli mamaya lebako roboboboboza riba jekenteli mamamaya. Tunaomba neema yako itusaidie ya kwamba kutoka hapa tunapoweka plani za kuhakikisha tunatendea kazi hii, tunao msaada wa nguvu zako, tunao msaada wa nguvu zako in the name of Jesus. Raba koloboja rikantala mamaya lejo koroboboboza mandoro bazia leba shakantara mamaya limandoro boboboza raba koloboja karamandoro boboboza leko roboboboza rikandoro boboboza rako bojekenteli mamamaya lezo koroboboboza reko shekenteli mamamaya lizo koroboboboza rakabajekentela mamamaya lamandoro boboboza. Tunaanza kupractice hiyo. We read the Bible, meditate and confess. Karabababaya, vinywa vyetu vinajaa maneno ya neno lako katika jina la Yesu Kristo. Labandarama, we speak according to the word of God. Kabalazia mandorobo, we confess the word of God, we confess the word of God, we speak the word of God. Rika bababaya lijo koroboboboza rimandoroboboboza. Any plan ambayo will come out nayo baada ya hapa ya usomaji wetu wa Biblia, naomba na kupokea kwamba tunazo nguvu zako, tunao msaada wa nguvu zako. Riba jekenteli mamaya ribo shekele mamamaya. Tunaomba na kupokea kabisa ya kwamba Mungu unatusaidia kwenye kila hatua. Tunaomba na kupokea kwamba kwa ajili tunapoondoka mahali hapa, kila mmoja wetu anao msaada wa nguvu zako katika mazingira yake, katika kazi yake, na ya kwamba tunao nafasi nyingine ya kukutana tena wiki ijayo kwa ajili ya kuendelea kujifunza. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba ulinzi na msaada wako kwa kila mmoja mmoja wetu kwenye kila anachokifanya, kwenye kila hatua, lakini zaidi pia anapoweka namna nzuri ya kuanza kujifunza na kusikiliza kutoka kwako. Anao msaada wa Roho wako kila wakati. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kupokea, amen.
Hakika Mungu amekuwa mwema sana. Toka part 1, part 2, part 3, sasa tumehitimisha part 4. Naamini Mungu amezungumza na wewe kwa namna ya tofauti kabisa ambayo utasimulia na utawaambia pia watu wengine waendelee kubarikiwa. Mwisho wa part hii ni mwanzo wa episode nyingine. Karibu uendelee kutufuatilia. Umebarikiwa sana na Mungu anakupenda. Next Level Mentality, huwa tunasema excellence is our portion.
Mafanikio ama ufanisi ni sehemu ya maisha yetu. God bless you so much. Amen.